Talking about matukio ya mwaka wa 2024, msikilizaji, kama kuna kitu ambacho niseme kilifanyika mwaka huu wa 2024 and it will remain to be in the history of this country, basi ni maandamano ya Gen Z. Maandamano ya Gen Z tuliyashuhudia mapema mwaka huu, na nakumbuka kwamba pale Wakenya walienda tu kwenye streets wakiandamana wakisema kwamba no, we need a change, tunahitaji uongozi ambao ni mzuri. Wakatoa mapendekezo yao pale. Kuna mapendekezo ambayo yalisukuma kabisa mpaka tukaona mabadiliko, lakini kuna vitu vingine ambavyo vilipuuziliwa. Na leo hii msikilizaji, ndani ya Kioo cha Jamii nataka tuangazie tu hili swala la maandamano, maana leo pia kuna swala nzima la maandamano ambalo sehemu mbalimbali nchini Kenya huenda tukashuhudia maandamano leo hii. Victor Mlama ameniambia so far eneo ambalo kumeshuhudia maandamano ama vijana kuweza kujikusanya kwa ajili ya tangazo hilo la maandamano kuwepo leo hii imekuwa ni kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo ni matukio ambayo pia tutakuwa tunayaangazia angazia tuweze kuona kaunti zingine 47 ama 46, je, kutakuwa na hayo maandamano? Nini ambacho kimesababisha swala nzima la maandamano kuzungumziwa siku ya leo ama maandamano kuandaliwa siku ya leo? Ni swala nzima la abductions. Yes, swala nzima la vijana kutekwa nyara ni gumzo ambalo limekuwepo kuanzia wiki jana, kuanzia msimu mzima wa Krismasi. Kuna familia ambazo hazikusherekea Krismasi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wana wao ambao walitekwa nyara na mpaka pengine sasa hivi hawajui watoto wao wako wapi. Tumeshuhudia visa vya watu kutekwa nyara, haswa watu ambao wamekuwa wakizungumza. They've been vocal talking about mambo ambayo yanafanyika katika serikali, kujaribu kurekebisha viongozi hapa kule, alafu unakuja unasikia fulani wa fulani alikuwa pale Twitter akizungumza ama alitweet ama kwenye mitandao ya kijamii akizungumza, kisha baadaye unasikia kwamba ametekwa nyara. Na swali ambalo limekuwa likiulizwa sana sana ni nani ndiye anawateka nyara hawa vijana? Ni nani ndiye anawateka nyara hawa activists? Kwa nini mtu yeyote akijitokeza kutaka kuzungumza? Kama taifa tunaamini kwamba tuna uhuru wa kuzungumza, freedom of speech. Kwa hivyo tunaamini kwamba mtu akitaka kutoa maoni yake anaweza akayatoa maoni yake, bora tusifikie pale pa kukoseana heshima. Lakini sasa kuna swala nzima la ukikuwa umekuwa vocal sana ama unazungumza kuirekebisha serikali, unazungumza kukashifu matendo ya serikali, unazungumza kukashifu uamuzi ambao unafanywa na viongozi, kunakuwa na swala nzima la kutekwa nyara. Tumesikia vyombo vya usalama vimezungumza pale, DCI wamezungumza, vyombo vya usalama vimezungumza, na kila mtu anajitenga, anasema a a, sio sisi, hatuna habari, hatujateka nyara mtu yeyote. And the question is just who are these powerful figures abducting youth, abducting watu ambao pengine wana criticize serikali, watu ambao pengine wana criticize viongozi? Who is behind all this? Ni swali ambalo tumekuwa tukijiuliza sana kama taifa. Ni swali ambalo tumekuwa tukijiuliza sana sana kutoka wiki iliyopita ama wiki mbili zilizopita. Na leo hii ama jana tukaona kwamba kumetangazwa kutakuwa na maandamano because we need our fellow Kenyans to be set free, kwa sababu Wakenya wanataka majibu. Na asubuhi ya leo nikakuwa nikizungumza tu na Victor Mlama kuhusiana na hili swala, nikamuuliza Mlama, je, wewe kama tu Mkenya ama wewe kama tu mwanahabari unadhani kwamba kuandamana kutaleta suluhu? Na ndilo swala ambalo nataka tuweze kuliangazia tu kwenye Kioo cha Jamii leo hii, msikilizaji, swala nzima hili la utekaji nyara. Na je, kusema kwamba tuandamane kama Wakenya, kusema kwamba tuende kwenye streets kutaleta suluhu? Hebu nipe usemi wako kwenye Kioo cha Jamii. 0719012700 ndio nambari ya kuweza kupiga simu msikilizaji. Hashtag ni Staarabika, at Radio Maisha, at Mbone Masi 1. Upande wa Facebook Radio Maisha ndio fan page yetu, unazungumza pamoja nami pale kwenye Masi Mbone Siahi. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes, good morning.
Huu ni Difas Wafula nikiwa Chemororoch Massive Uasin Gishu County, Eldoret City.
Karibu.
Masimbona, mi naona tu maandamano inasaidia juu ukiangalia ile wakati wa finance bill, hiyo maandamano ilisaidia, hiyo ndio rais akasikia kilio cha wananchi.
All right.
So mi naona tu maandamano itasaidia, wacha watu waandamane leo.
Alright, Dismas Wafula anasema maandamano yana manufaa. Radio Maisha, hello.
Hello Masi, mbona mambo vipi?
Niko salama nashukuru. Good morning.
Good morning to in Eliud Sugar Boy hapa Webuye.
Karibu.
Huku Webuye maandamano ipo, watu wanafanya shughuli kama kawaida. Tumeingia kazi.
Naam.
So ni kuwatch tu TV tuone venye itakuwa.
Alright, na wewe kwa mtazamo wako unadhani kwamba maandamano yana manufaa?
Maandamano yana manufaa, inatusaidia. Like hapo nyuma nyuma venye ilifanyika ilitusaidia, at least vitu zilikuja, zingine zilishuka, zingine zikanini, but mi naona maandamano ilisaidia.
Okay, asante. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes, good morning.
Good morning, ni Bena Mtaitim kutoka Kericho County.
Karibu.
Asante. Mambo na swala la abduction. Naona tu serikali ichukue mkondo wa sheria isitumie mambo na abduction.
Alright, asante sana. Anasema swala nzima hili la abduction, serikali iingilie kati, something needs to be done. Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes, good morning.
Morning, mami.
Mambo vipi?
Poa poa, uvendi.
Mram, nazungumza na nani?
Ni Stella.
Karibu Stella.
Si tuko poa, Kiambu imetulia. Banana iko sawa, hakuna chochote, kumetulia kabisa. Tuko sawa.
Alright, asante. Radio Maisha, hello.
Girl.
Good morning.
Morning to our in the studio, Masimbone.
Niko salama nashukuru. Karibu.
Mwenyewe Mama Staarabika hapa original kubwa wa Lugari.
Naam.
Okay, Masimbone, hii Kakamega town mimi naona you never know. Unajua tunaweza sema kumetulia, all over the sudden tusikie tu wewe purukushani purukushani huku na huku, mambo na maandamano hii ya ambayo ya abductors wamezoea sana ama mayouth. Lakini Masimbone, inafika sometimes au mavijana wa Gen Z ama au wenye walikuwa abducted, eh? Ilikuwa one way, yes, tujakata walifanya makosa, wanatumia such pictures, wanaona ni kama wana underrate huyo maviongozi wetu, lakini ilikuwa jambo moja kujiexpress. Kwa nini tu wakati jaribu kujiexpress ndio rais ama ndio serikali ndio waliangazia sana, waliona hii yenye hizi mapicha zenye wanatrendisha si mazuri, lakini wakijaribu kujiexpress tu kwa njia ingine kwa mazuri inakuwa tu ile ignorant. So mi kitu yenye nitasema, maandamano inasaidia, it is a one way kujiexpress zile machungu yenye wanapitia.
Naam.
Si jambo mzuri ku abduct mtu, hata kama amekuwa abducted, si mumfungulie mashtaka, mwambie umefanya hii na hii. Kwa nini after one month, 2 months utasikia mtoto wa watu aliuawa ama amepatwa hohehahe? Hii government haifanyi vizuri. Maandamano ni nzuri kwa sababu serikali itasikia vilio, but pia wasitumie nguvu sana kupita kiasi. Hawa ni watoto wa watu wanajiexpress machungu yenye wanapitia kwa hii serikali yetu. Ni Olvi hapa, Mama Staarabika.
Alright, asante. Radio Maisha, hello.
Hello, Radio Maisha, Masimbone, mambo?
Niko fiti, good morning.
Hao ni kijana mdogo Henry wa Murang'a. Hapa Murang'a tunakupata loud and clear, lakini mambo ya maandamano huku sijaona. Tumetulia tulia tu, lakini kitu yenye mimi naweza sema, saa zingine basi maandamano inasaidia. Unajua serikali yetu kama watu hawajatoka hawezi sikia. Kama maandamano itakuwa ya amani, wacha wafanye, serikali itasikia kilio chao na watasaidika.